Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Sauti za Wananchi ni utafiti wa kwanza barani Afrika wenye uwakilishi wa kitaifa unaofanyika kwa njia ya simu za mkononi kuwafikishia wahojiwa maswali ya dodoso. Na ni utafiti huu unaratibiwa na taasisi ya Twaweza na umezinduliwa, na kwa maana ya utafiti wa mwaka huu umezinduliwa Agosti 25 na kujadiliwa na wadau mbalimbali kwa mitazamo tofauti, mitazamo ambayo pia tunaiona hata kwa wananchi namna walivyojibu maswali ya yale maswali ya dodoso. Safari hii mada imekuwa ni uzoefu na maoni ya wananchi wa Tanzania kuhusu uchumi wa taifa na tozo za miamala ya fedha kupitia simu. Matokeo ya utafiti huo kwa ujumla wake unaweza kusema yameonyesha kwamba tatizo kubwa zaidi linalosumbua kaya za wananchi ni uchumi. Asilimia 48 ya wananchi waliohojiwa wanataja kwamba kupanda kwa gharama za maisha ni tatizo, huku asilimia 29 wanazungumzia kukosa fursa za kuzalisha kipato. Takwimu hizi ni za awamu ya 7 ya utafiti kwa njia ya simu, ambapo jopo la wahojiwa 3,000 walipigiwa simu kati ya Juni 18 na Julai 12. Naam. Haya ndio mambo ambayo tunazungumza leo katika Mizani ya Wiki. Tumemulika Aidan Eyakuze, mkurugenzi wa taasisi ya Twaweza. Karibu sana.
Asante sana.
Na naweza kusema ndiye mtafiti wa jambo katika hili tunalozungumza.
Asante sana.
Lakini nje ya studio hii tuna studio yetu ya Dodoma, tunaye Dr. Paul Losurie, huyu ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Daktari, karibu sana.
Nzuri sana ndugu mtangazaji, habari ya studio?
Huku kwema kabisa daktari, na tunashukuru sana kwa kuungana na wewe, na msimamizi wa matangazo ataendelea kuniambia wale wengine ambao nitaendelea kuungana nao kadri muda unavyokwenda, na namna ambavyo tunaendelea kuungana nao. Naam, kama nilivyokudokeza, mimi ni Faraja Sendegea na hoja inayotuleta pamoja ni utafiti huu ambao umewasilishwa au umezinduliwa na taasisi ya Twaweza Agosti 25 mwaka huu hapa Dar es Salaam, na kutengeneza mjadala miongoni mwa jamii kutokana na maswali ambayo yameulizwa. Naam, Aidan, labda tuanzie hapa. Utafiti umekuwa na mada iliyopewa jina la maoni au mtazamo wa wananchi kuhusu uchumi, na hasa tukizingatia swala la tozo za miamala kwenye simu. Kwa nini mada hii? Mnapofanya utafiti wa sauti za wananchi, vigezo gani mnazingatia mpaka kuchagua aina fulani ya mada? Labda tuanzie hapa.
Asante sana kwa kutualika Bwana Faraja kufafanua utafiti wetu na kwa nini tumechagua mada hii. Mara nyingi huwa tunajaribu kuangalia kwenye Sauti za Wananchi. Hii utafiti huu sio mara ya kwanza, tumekuwa na kipindi hapo ambapo hatujatoa matokeo, lakini mara nyingi tumejikita katika kuangalia maoni ya wananchi na jinsi wanavyopokea na kuchukulia na kuexperience utoaji wa huduma za jamii. Kwa hiyo masuala ya elimu, afya na maji mara nyingi huwa tunahoji. Lakini pamoja na hayo, tukiangalia muktadha ambao upo katika nchi au hata ulimwengu wakati huu, tumeona tuwahoji wananchi kuhusu swala la uchumi, kwa sababu uchumi dunia nzima umeyumbishwa na swala la corona, na sasa hivi mafuta yamepanda bei na gharama za maisha duniani kote yanapanda, na kuna hivi vita ambavyo vimesababisha na wenyewe matatizo. Kwa hiyo tukaona, je, hii inawaathiri vipi Watanzania? Na tuwaulize wao, kwa sababu kuna takwimu kubwa za ofisi ya serikali ya takwimu NBS, kuna takwimu za Bank of Tanzania, Benki Kuu, kuna takwimu za World Bank, lakini zote hizo zinaangalia masuala ya ukuaji wa uchumi, bei, mfumuko wa bei na vitu, lakini ni chache sana ambazo zinauliza, wewe mwananchi unaionaje hali yako? Kwa hiyo sisi tumejikita katika kumuuliza mwananchi, unaionaje hali yako katika muktadha huu? Ndio maana tumetoa hii mada ya maoni ya wananchi kuhusu hali ya uchumi wa taifa na uchumi wa kaya zao, pamoja na hii ishu ambayo imekuwa na mjadala mkubwa tangu ilipoletwa na hii ishu ya tozo. Swala la tozo tangu mwaka jana watu wameongea sana, lakini hakuna aliyemuuliza mwananchi kwa kusema kweli, wewe unalionaje hili jambo? Kwa hiyo tumeenda tukamuuliza mwananchi, unalionaje hili jambo? Ndio matokeo haya.
Yeah. Hebu ngoja kwanza tuende nje ya studio hapa, tuende Dodoma ambapo tunaye Daktari Paul. Dr. Paul, umefuatilia wakati utafiti huu ukiwasilishwa na taasisi wa Twaweza kwa wadau?
Nimefuatilia na bahati nzuri sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ambayo inakupa fursa ya kupata maoni, watu wanasemaje na kadhalika na kadhalika. Lakini kwangu mimi naweza kusema mambo mawili au matatu kwa haraka haraka. La kwanza, utafiti huu, ripoti ya utafiti huu uliotolewa kimsingi imelenga jambo lile ambalo linasumbua dunia kwa sasa hivi, masuala ya uchumi. Na bahati nzuri wananchi wenyewe wametaja vitu vitatu ambavyo nimeona kwenye ile ripoti. Kupanda kwa gharama za bidhaa, bei za bidhaa na gharama za maisha, ukosefu wa ajira na fursa za kujitafutia kipato, na jambo la tatu la uchumi ni njaa na ukosefu wa chakula. Kwa hiyo hata kama hukubaliani na utafiti, lakini imeanza kwa kutoa picha halisi kwamba kiuchumi hali iko namna gani kwa mujibu wa maoni ya wananchi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kama ni kianzio kizuri kwa viongozi na watawala na wanasiasa, pamoja na kwamba wanajua, lakini utafiti umekuja kuwakumbusha namna ilivyofanyika utafiti. Hayo ni mambo mengine ambayo inaweza ikazibwa na ikajazwa na utafiti mwingine. Nachukulia mfano huu kama kwenye mpira. Watu wengi wanaangalia mpira, huwa wanatoa takwimu zile shot on target sijui na nyingine na nyingine, kuna kona ngapi, kuna. Kwa hiyo ukichukua zile takwimu za kwenye mpira, kwa mfano baada ya dakika 45 au baada ya dakika 90, watu huwa wanaulizwa, ehe, takwimu hizi unaonaje timu fulani dhidi ya timu fulani, au hii timu fulani imetawala mpira kwa asilimia 70, lakini hii ambayo imetawala mpira kwa asilimia 30 ndio imeshinda. Kwa hiyo nimetanguliza hivyo kwamba utafiti huu wa Twaweza kwa vyovyote vile imetuchangamsha, imechangamsha ubongo zetu kwamba kwanza kwa uchumi tuko hali namna gani, wananchi wanasemaje, kwenye tozo tunasemaje. Sasa kwenye tozo nimeona asilimia 67 wanakubaliana na tozo, lakini wakati huo huo watu wengi wamepunguza miamala kwenye simu. Sasa tunapata tafsiri gani? Ni kama ambavyo tunakumbuka mwaka 1990 tulipokuwa tunaingia kwenye vyama vingi, asilimia 80 ya wananchi walisema kwamba tunahitaji kubaki na chama kimoja. Lakini ukiangalia maoni yao inaonyesha wazi kabisa kwamba hapa wameogopa kusema au hawana uelewa, hawana exposure kwamba wanahitaji nini. Ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa na nguvu akasema hawa wanahitaji vyama vingi na tukaingia kwenye vyama vingi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nirejee kusema kwamba ripoti hii ya Twaweza inatupa dira. Kwanza inatuchangamsha tuendelee kujadili, kwa sababu isingetoka tusingekuwa tunajadili. Hata Azam TV nadhani mmetumia hii fursa kuja kutafuta taarifa zaidi au majadiliano zaidi ya kupanua huu mjadala wa Twaweza. Kwa hiyo mimi nawapongeza Twaweza kwamba wamekuja na hii ripoti itatufanya tuendelee kuchangamka, tunoe bongo zetu, na serikali na yenyewe iwe na sehemu yake ya kuendelea kutafuta namna ya kutafuta majibu haya yanatolewa na Twaweza.
Nakushukuru Dokta. Nakushukuru Dokta, nitarejea kwako. Naona kuna mtu alikuwa anakutafuta kwa simu hapo kidogo. Naam, ngoja turudi hapa studio. Aidan, umemsikiliza daktari.
Ndio.
Unajaribu kupata picha ya anachojaribu kuzungumza na hasa akigusa baadhi ya maeneo yaliyoguswa na utafiti kwa maana ya matokeo.
Ndio. Yeah.
Nadhani kuna kitu hapo amekisema kimechangamsha na kuchangamsha ubongo na kuleta mjadala katika jamii. Ni swala zuri sana. Labda nifafanue kwenye swala la tozo na kodi, kwa sababu tuliwauliza wananchi maswali mengi. Sisi tumeangukia tu, watu wengi wanaangukia hili swala tozo tu.
La tozo.
Kwa naomba nifafanue. Tumeuliza, je, unakubaliana au unapingana na kauli zifuatazo ambazo zinahusu kodi? Kodi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Watanzania 9 kati ya 10 wanakubaliana na hilo.
Hiyo haina ubishi.
Kodi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, haina ubishi. Tukawauliza pia, tozo ni njia muhimu kwa serikali kukusanya mapato. Ndio hiyo 67% aliyosema nani Dr. Paul. Kwa hiyo tozo na kodi wananchi walikubaliana kwamba ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Lakini sasa ukiwaambia, wanasema kwamba kodi ni kubwa bado. Kodi ni kubwa sana, wengi wanahangaika kulipa. 75% ya Tanzania wanasema ndio. Tukauliza, kwa nini unafikiri watu wanakwepa, hawataki kulipa kodi? 40% wanasema watu wanahisi viwango vya kodi ni vikubwa sana. Kwa hiyo ukubwa wa kodi ni shida. Tukauliza tena, unakubaliana na kauli zifuatazo? Tozo, kodi ni kubwa na zinazuia kukua kwa biashara. 80% wanasema ndio. Kwa hiyo dhana ya kodi, dhana ya tozo kama mchango wa kutuletea maendeleo inakubalika. Kodi pamoja na tozo, lakini sasa kiwango chenyewe ndio tatizo hilo. Kiwango chenyewe cha tozo, kiwango chenyewe cha kodi, watu wanalalamika hapa. Tunaangalia nani zetu, naona wanatukata hiki na hiki, inauma.
Na takwimu zinazoonyeshwa kwenye skrini kwa faida ya watazamaji ni sehemu ya pili walipoulizwa kuhusu tozo kwamba 63% wanasema wangekuwa tayari kuunga mkono tozo endapo wangejua matumizi yake.
Lakini dhana ya kodi ni muhimu.
Alafu 39% wanasema wanajua zinatumikaje, si ndio? Lakini kuna wanaosema kwamba wangeweza kutafuta taarifa juu ya matumizi ya tozo. Hii ni 48% ya walioulizwa. Hebu tupe mfafanuzi kidogo katika hili.
Nadhani hii inaonyesha kwamba tukipata taarifa, tukipewa taarifa kamili na ya mara kwa mara, sio mara moja tu, kwamba tuna hili jambo inabidi tuligharamie kwa kupitia njia hii, na angalia tumekusanya kiasi hiki na zimeelekezwa kwenye sehemu hii, tuko tayari kuchangia maendeleo yetu, ili mradi tuwe na uwezo wa kuona na kufuatilia kweli yale yaliyopangwa, yale ambayo tumetozwa sisi kodi na tozo yanatendeka, yanafanyika.
Sasa hapo hapo kabla hujaendelea, kabla sijaenda kwa daktari pale Dodoma, ikiwa wananchi watapata taarifa, hawatajali ile hofu yao juu ya ukubwa wa tozo, kiwango,
Hapana, mi nadhani hata ukienda dukani lazima unaangalia bei ya jambo, unasema hii bei siiwezi mimi, hii gharama hii ni kubwa sana. Unaongea na yule muuza bidhaa, muuza karoti, licha ya kujua umuhimu wa nyama na nani.
licha ya kujua umuhimu wa bidhaa hiyo
Sasa sisi ni wananchi na tumekasimisha madaraka yetu kwenye serikali kutufanyia maamuzi, lakini ni vizuri wakaja tukaongea, na hii ni sehemu, ndio maana nachukulia kwa kweli, napokea maoni, hii ni sehemu ya huo mjadala kati ya wananchi na serikali. Kumbuka kwamba tulipokuwa na mjadala bila tafiti hii, kelele zikapigwa, wakapunguza mwezi wa 9 kiwango cha kodi.
cha tozo.
Wamepunguza tena kiwango cha tozo samani, wamepunguza tena mwezi wa 6. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuendeleza mjadala huo na kupata maoni ya wananchi katika kufanya kupitia njia ya tafiti kama hizi, ili huu mjadala uwe na mfumo fulani unarasimisha mjadala kati ya wananchi na serikali.
Ngoja tuende Dodoma. Dr. Paul, bila shaka unasikia hapa Eyakuze
Nimemsikia.
vizuri.
Na kwanza nashukuru kwa ametoa ufafanuzi mzuri sana kwamba kumbe swali lililoulizwa ni kwamba je, unakubaliana na ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa? Watu wamesema ndio. Yaani sasa ulipaji wa kodi ni pamoja na tozo na nyingine na nyingine. Lakini ilivyokuja swali kwamba je, tozo unaonaje tozo?
Ndio maana watu wengi wakasema hapana, ni kubwa mno, na ndio maana watu wengi wamepunguza miamala. Kwa ufafanuzi huo sasa, ndio maana mwanzoni nikasema kwamba mimi naendelea kuwashukuru Twaweza kwamba wameleta mjadala, na nimshukuru ndugu yangu Eyakuze kwamba amekuja na mwenyewe na amefafanua. Sasa kwa nia ya kuendelea kupanua mjadala ni kwamba kwangu mimi naona kwamba utafiti huu iwe ni wito kwa serikali, hasa kwa serikali kwa kweli, waone kwanza kwamba wananchi wanapitia changamoto nyingi katika masuala ya uchumi kama walivyotaja, na maeneo yaliyotajwa ni yale yale na yale yale ambayo yanawagusa wananchi kama tulivyotaja. Lakini kwenye utafiti huu pia kuna kitu ambacho lazima tueleze kwamba tukumbushe uhuru wa maoni, usalama na uhuru wa vyama vya siasa. Kwa kweli wananchi wameipongeza na wamekubaliana nayo kwamba tumepiga hatua kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kama tumeshapiga hatua kwenye
Labda tuone daktari, labda wakati ukiendelea kuzungumza, labda tuone pia kwa faida ya watazamaji kuhusu, kwa sababu unaligusia hoja ama swali lililoulizwa kuhusu huduma za kijamii katika kipindi cha miezi 6, takwimu zilionyeshaje? Alafu endelea, ulikuwa unasema jambo wakati msimamizi wa matangazo anatuwekea zile takwimu za kuhusu huduma za kijamii
Sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kwa sababu wananchi, na ni kweli, wala huhitaji darubini kuangalia kwamba uhuru wa maoni, uhuru wa vyama vya siasa na kadhalika umeongezeka. Kwa hiyo tumepiga hatua katika masuala ya kisiasa na kijamii. Kwa hiyo sasa serikali ina nafasi kubwa ya kuja kujikita katika masuala ya uchumi ili kuwapunguzia wananchi adha. Na kuwapunguzia wananchi adha ni pamoja na kuangalia hili swala la tozo. Ndugu mtangazaji na labda na watazamaji, asubuhi ya leo nimenunua umeme. Nilivyonunua umeme nikaangalia kwenye kuna tozo pale. Kuna tozo ya EWURA 1%. Kuna tozo ya REA kwa ajili ya umeme wa kupeleka vijijini 3%. Nikaangalia maji, nimelipia maji kwenye simu. Bado nimelipa EWURA 1%. Kwa hiyo kwenye umeme nimelipa EWURA 1%. Kwenye umeme nimelipa EWURA 1%. Unakuja kwenye kununua bidhaa, kila unachokinunua unalipia tozo kwa njia isiyo sio kwa njia moja kwa moja, kupitia VAT.
ya moja kwa moja.
Ehe. Kwa hiyo sasa kwa kweli huu utafiti ni wito kwa serikali na wadau wote wanaohusika kwamba hali nzuri katika masuala ya kiuchumi inajulikana. Kuna masuala ya Ukraine, Russia, kuna masuala ya corona na mengine. Lakini sasa ndio maana watu wengine wengi wanasema hivi, jamani, Ukraine na Russia, nchi ndogo, nchi mbili tu imesababisha dunia nzima hasa bara la Afrika kuwa na njaa. Wakati tuna maeneo ya kutosha, wakati tuna rasilimali za kutosha ambazo tungeweza kutumia na kutatua changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba utafiti huu uwe ni wito kwa serikali kutafuta njia mbadala ya kutatua nani za kiuchumi. Na niwaombe mawaziri wanaohusika waache majibu ya majivuno.
Naam, tarejea kwako. Umejaribu kutupa picha ya matokeo ya utafiti na hapa ulipogusia swala la huduma za kijamii. Nitaka nisikie kidogo pia kwa Eyakuze. Alikuwa anajaribu kugusa maeneo ya elimu imeboreshwa, uhuru wa kujieleza umeboreshwa na kadhalika, lakini mwisho pale gharama za wananchi wanaendelea kusema gharama za maisha, uhaba wa ajira umejitokeza. Hii maana yake nini?
Maana yake ndio hiyo kwamba pamoja na juhudi za serikali kuboresha huduma za jamii ambapo wamewekeza kwenye budget, wanasema tunawekeza hapa na hapa na hapa, hata zile fedha Tulizopata kama mkopo nadhani wa masharti mafuu sana ya IMF ya COVID, wamewekeza pale kwenye huduma za jamii na mambo kama hayo.
Mambo ya COVID
Kwa pamoja na hayo, bado watu kaya, mtu mmoja mmoja angependa kuwa na urahisi, uhakika wa kujipatia kipato chake. Kwa hiyo ukosefu wa ajira naona hapa bado ni changamoto. Lakini pamoja na hapo, hata ukiwa na kipato, je, hicho kipato kinakufikisha wapi katika manunuzi yako na mahitaji yako ya kila siku? Na hapo bei zikipanda, basi na wewe hali yako ya maisha inazidi kurudi nyuma. Unajikuta unapata matatizo ya kukidhi mahitaji yako ya kila siku kwa sababu bei zinapanda. Kwa hiyo kwenye hilo jambo na ni jambo ambalo ni gumu sana unajua serikali kutoa huduma za jamii inawezekana, unajenga barabara, unajenga zahanati, unajenga shule, unapata walimu, lakini kujaribu kushawishi uchumi ukue kwa kasi ambayo inahitajika ili watu wengi zaidi wapate kipato kizuri, inabidi ulete wawekezaji, inabidi tuuze bidhaa zetu au tuvutie watalii, tupate fedha za kigeni ili na tuwekeze, uchumi upate kukua, tupate walaji. Haya yote haya ni kazi ngumu sana. Ni kazi ya kuubembeleza uchumi, kufanya mipango, kuvutia wawekezaji ili uchumi utoke kwenye kukua kwa asilimia tuseme 4 au 5 ukue kwa asilimia 10 na kuendelea. Hilo ni jambo gumu sana, lakini ndio jambo ambalo linafanya watu wapate kazi au ajira, ndio jambo ambalo linapunguza mfumuko wa bei, ni jambo ambalo linawaletea watu wananchi maendeleo. Na hii jukumu hii ni jukumu la serikali kuu, jukumu la mawaziri, jukumu la benki kuu, jukumu la mawaziri wa fedha. Hii kazi sio rahisi, sio rahisi kabisa, na ni ngumu kubadilisha ndani ya miezi 6 mwelekeo huu. Ni ngumu zaidi kuliko kubadilisha mwelekeo wa masuala ya huduma za jamii.
Na wakati hasa, nibaki kwako kidogo tu, wakati hasa zoezi la kukusanya maoni likiendelea, kama wananchi wenyewe wanakiri kwamba katika utafiti tuliouona kwamba matokeo tunaona kwamba wanasema uhuru wa kujieleza umeongezeka. Walikuwa huru pia wakati wa kutoa maoni yao wakati wa kukusanya?
Ndio. Walikuwa huru kabisa kwa sababu tunawapigia simu. Tunafikia kwa njia ya simu, hatukai kama kwenye sensa dodoso unakana, hapana, unampigia simu mtu. Lakini kwenye changamoto hiyo nikiri, kwa changamoto ya tafiti hizo ni kwamba watu wako tayari kukuambia yale yanayowagusa wao, lakini wengine wanasema huyu labda simfahamu. Kwa hiyo nitatoa jibu ambalo litanilinda mimi, si halitakuwa kali sana, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye nipigia simu simfahamu. Lakini uzuri ni kwamba wale ambao tumehoji mwezi wa 11 mwaka jana na wale ambao tumehoji mwezi wa 6 na wa 7 mwaka huu, asilimia 67 ni watu wale wale. Tumejitahidi sana kuwafikia wale wa Novemba na mwezi wa 6 hili ili tupate maoni ya mwenendo ya hali ya maisha kama wanavyoiona. Kwa hiyo tumeweza kupata asilimia 67 ya watu wale wale wa Novemba ndio wamejibu, na inatupa confidence kwamba tumepata maoni na tumepata mabadiliko kama walivyoyaona wao wananchi katika haya masuala.
Aha. Okay, yaani kwa maana kwamba mlimpata kabla na sasa wanasema
Ndio pata sasa ni yule yule anayetathmini mwenendo wa hali yake ya kiuchumi, mwenendo wa upatikanaji wa taarifa, mwenendo wa masuala ya kodi na tozo.
wa maisha. Naam, niende pale Dodoma kwa Daktari Paul. Dr. Paul, bado uko nasi bila shaka na umemsikiliza hapa Eyakuze.
Naam, nimemsikiliza na ameibua
Unaisikia hiyo mbinu? Ameibua, umesema jambo ameibua?
Naam.
Umesema ameibua nini?
Ameibua jambo la msingi kwamba ni wajibu wa serikali kufanya jitihada ya kurekebisha masuala ya uchumi na kuleta unafuu kwa wananchi. Lakini pia amesema ni kazi ngumu, huwezi kubadilisha kwa miezi 6. Ni kweli kabisa. Hiyo atakayepinga sio muungwana. Ndio maana naendelea kusisitiza kwamba penye nia pana njia, kwamba nia ikiwepo, hata kama ni ndani ya mwaka, ndani ya muda fulani, lazima kuna matokeo yataonekana.
Lakini ndio maana nikasema kwamba katika kufanya haya yote ni lazima kwa kweli mawaziri wajaribu kuwa wabunifu, lakini katika ubunifu wao wawe wanyenyekevu wanapowasiliana na wananchi. Na kuna maeneo ya kuanzia ambayo mimi naamini tukianza pale. Kuna swali limeulizwa kwenye tafiti kwamba watu watakuwa tayari kulipa tozo endapo watajua matumizi ya hayo makusanyo. Sasa watu wakiangalia wanalipa kodi, lakini gharama ya kuendesha serikali kwa mfano ni kubwa sana. Yaani kwa vitu vya kawaida ni kubwa mno. Kwa hiyo ni lazima kwa kweli serikali na yenyewe katika swala la kutumia iwe na conscious, yani itambue kwamba watu wametoa jasho katika kulipa hii kodi. Kwa hiyo kwenye matumizi yetu, hasa kwenye matumizi ya kawaida yale, ni lazima tupunguze. Eneo la pili, masuala ya manunuzi. Manunuzi, utakuta kifaa, kwa mfano unanunua kifaa dukani kwa kawaida ni 50,000, lakini ukienda kwenye utaratibu wa manunuzi inaenda hadi 300,000, 500,000. Hayo ni maeneo ambayo lazima tuangalie. Eneo la tatu, kwenye tozo inayotokana na mawasiliano ya simu, hasa mawasiliano ya simu na mitandao ya kijamii, badala ya kuweka tozo nyingi, ni afadhali tukatengeneza mazingira ambayo watu wengi wataingia kwenye hiyo mitandao. Halafu kwanza unatengeneza ajira, halafu unapata makusanyo hata kama ni kidogo, lakini watu wengi wanakuwa wanaingia. Kwa mfano, sasa hivi tunanunua umeme kupitia mitandao ya simu. Tunalipia maji kupitia mitandao ya simu. Kwenye umeme wameweka tena kwamba kila mwezi lazima ulipe 1,000. Kwa hiyo yani matozo juu ya tozo juu ya tozo, badala ya kurahisisha kutumia hii mawasiliano kurahisisha wananchi wengi waingie kwenye njia kuu za uchumi, ili tunaposema kwamba uchumi umekua, wananchi wawe ndani ya uchumi wenyewe. Sio kwamba unasema uchumi uko 7%, lakini 70% ya watu, 80% bado wako kwenye, wanaishi chini ya $1. Kwa hiyo ni kwamba hizi njia kuu za uchumi ni lazima tufungue. Mawasiliano ni njia ambayo inabeba watu wengi sana, hasa vijana walioko wanaojiajiri. Tuende kwenye kilimo. Ni fedheha kubwa sana watu wakisema kwamba tuna njaa kwa sababu ya vita vya Russia na Ukraine. Ni fedheha kwa sababu tuna maeneo ya kutosha. Ni fedheha wenzetu Kenya pale wana njaa, tuna maeneo ya kutosha. Vyakula kule, mahindi kule Ruvuma ya Songea yanaoza, watu wanagombana. Mbeya. Ni fedheha. Na kwa kweli mimi natoa wito kwamba ifike sehemu viongozi wa serikali, haya maneno ya kusema kwamba nchi hii ni tajiri, hebu waache maneno waingie kwenye vitendo. Watafsiri ule utajiri tulionao waweke kwenye vitendo, ili tuondokane na hii kadhia kila mwaka kuzungumza. Kila anayekuja anazungumza nchi hii ni tajiri.
Nakushukuru.
Hapana, twende kwenye matendo sasa.
Japo ni kweli kwamba ni tajiri. Nakushukuru sana daktari, nitakuja kwako. Ya kwanza nilikuona ukinukuu sana wakati akizungumza. Kuna
Labda nirejee, ukiniruhusu turejee kwenye swala la uchumi kwa sababu limewagusa wananchi wengi, lakini nadhani kuna dhana kule nje kwamba
sawa. Na hasa utafiti lile swali lililozungumzia kuhusu ugumu wa maisha.
ugumu wa maisha, mfumuko au kuongeza gharama za maisha na ukosefu wa ajira na swala la njaa. Yote hayo ukiangalia kwa ukubwa wake ni kwamba muundo wetu wa uchumi wetu nadhani ni changamoto kubwa. Kwenye uzinduzi aliongea kijana mmoja akasema kwamba asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanapata kipato chao kwenye kilimo.
Lakini uzalishaji kwa maana ya productivity ya kilimo ni ndogo sana. Bado tunategemea mvua na tunategemea jembe ambalo hata Nabii Isaya atalikumbuka hilo jembe. Teknolojia ya zamani sana. Kwa hiyo uzalishaji wetu ni mdogo. Ukiwa na sekta ambayo uzalishaji wake ni mdogo sana na unawajumuisha watu wengi, lazima utakuwa na kipato cha chini na watu wengi watakuwa maskini. Kwa hiyo muundo wa uchumi wetu ambao unategemea kilimo, kwa watu wengi wanategemea kilimo, wachache sana wanategemea au wanafanya kazi kwenye sekta kwa mfano ya viwanda na biashara, wachache sana, idadi ndogo sana ya Watanzania, lakini pale kuna fedha nyingi. Wachache zaidi wanafanya kazi kwenye sekta ya huduma kwa maana ya mabenki, huduma na hii makampuni ya simu, utalii ni wachache zaidi. Lakini angalia kipato cha sekta ya utalii tu kwa kila mwaka kabla ya corona, dola bilioni 2 kwenye sekta hiyo ambayo imeajiri watu, sidhani kama wanazidi watu 300,000, 400,000, 500,000.
Ukitaka kumaanisha kwamba kipato ni kikubwa
Wachache. Nikimaanisha kwamba ni kipato kikubwa kwenye hiyo sekta, lakini wanaonufaika ni wachache.
kuliko ajira
Kipato ni kikubwa kwenye sekta ya madini, wanaonufaika ni wachache. Kipato ni kikubwa kwenye sekta ya huduma za benki, wanaonufaika ni wachache, kwa sababu productivity kwa maana ya uzalishaji kwenye hizo sekta ni kubwa.
wachache
Nchi zilizotajirika sekta kubwa ndio hizo, sio kilimo. Kilimo kinaajiri asilimia 5, 3, 2 ya wananchi. Marekani, Canada niliposoma, wachache sana, lakini wanawalisha wote na mataifa mengine.
hao
Unaona, angalia utajiri unaotokana na hilo jambo. Kwa hiyo tunachosema kwamba ni muundo wa uchumi wetu ndio unasababisha matatizo na changamoto. Sasa uchumi unahitaji kubembelezwa, lakini pia kubadilishwa. Unabembeleza uchumi ili uweze kukua, lakini humo ndani unabadilisha muundo, unawekeza kwenye zile sekta ambazo watu wengi wapate uelewa, ujuzi, kwa mfano kwenye sekta za huduma.
unaubadilisha
Kwa hiyo elimu ni jambo muhimu sana, ili waweze kutoka kwenye kulima kwa jembe la mkono waingie kwenye maofisi au wajiajiri wao wenyewe na wapate kipato kikubwa zaidi. Hapo ndio naona mabadiliko ya muundo na utajiri wa wananchi wenyewe. Sasa hiyo kazi lazima ifanyike kwa wakati mmoja, kubembeleza ukuaji wa uchumi ili uvute uwekezaji, lakini kwa wakati huo huo unabadilisha muundo wa uchumi huo, unapunguza idadi ya Watanzania ambao wako kwenye kilimo, unawaleta mijini na wapo kazi kwenye viwanda ambavyo vinajengwa kwa sababu ya uwekezaji, kwenye sekta ya utalii ambayo inakuwa kwa sababu ya mazingira yetu mazuri. Unaona, kwa hiyo hivi vitu lazima vifanyike ili tunasema tunajiletea haya ndio maendeleo. Haya ndio maendeleo wakati muundo wa uchumi unabadilika. Sasa kwenye tafiti zetu wananchi wanasema hili ni tatizo kwetu sisi. Kwenye kaya yangu mimi kipato changu ni kidogo, fursa ya ajira, fursa ya kupata kipato ni ndogo, bei zinapanda, muunganiko wa uchumi wetu na wa dunia unatuyumbisha hivi kidogo. Ndio maana nasema hapa hii kazi sio rahisi, lakini tukiwa na viongozi, mawaziri, serikali ambayo inawasikiliza wananchi, alafu inaenda inafanya tathmini ya wao wenyewe, tunafanyaje ili tubadilishe, sio tu kubembeleza ukuaji wa uchumi, lakini pia kuubadilisha mfumo wetu au muundo wa uchumi wetu uwe na sura fulani.
uwe na sura fulani ambayo italeta faida kwa wengi zaidi. Nikushukuru sana Aidan Eyakuze. Pale Dodoma tunaye Dr. Paul Rusurie kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Faraja Sendegea na hii ni Mizani ya Wiki. Hoja kuu inayotuleta pamoja ni kuhusiana na utafiti wa sauti za wananchi kuhusu swala zima la uchumi na tozo za miamala. Naam, miongoni mwa maswali yaliyoulizwa katika utafiti ni pamoja na swali kuhusiana na ungependa rais afanye nini? Naam, wananchi walijaribu kuonesha namna ambavyo wangetamani kuona rais anashughulikia mambo gani, lakini pia ni katika kipindi hicho pia waliulizwa kuhusiana na serikali zao za mitaa wangependa zifanye nini. Inaonyesha kabisa kwamba wangetamani kuona rais anashughulikia gharama za maisha, na hili limejitokeza sana, na hii ni asilimia 46 ya wananchi waliohojiwa sasa. Lakini pia wakagusia swala la vituo vya afya. Asilimia 42 waliohojiwa wakaonyeshwa kwamba wangependa ashughulikie hali za vituo vya afya, na wengine wakasema wangependa ashughulikie Huduma za usafiri kwa asilimia 35, yani asilimia 35 ya wananchi wameonyesha hivyo. Lakini wakaulizwa kuhusiana na serikali za mitaa kwamba zishughulikie nini, sio?
Yeah.
Na muonekano ndio huo, huduma za usafiri, vituo vya afya na maji safi. Hii tafsiri yake nini?
Hii imenifurahisha sana nilipokuwa naangalia haya matokeo haya. Yameonyesha kwamba Watanzania kweli, wananchi wanaelewa mgawanyo wa madaraka kati ya serikali kuu na serikali zao za mitaa. Ndio maana ukiona pale wamesema kwamba tungependa serikali zetu za mitaa zishughulikie huduma za jamii ambazo zinatuzunguka na zinatugusa moja kwa moja. Huduma za usafiri, labda kuna masuala ya barabara ambazo sio nzuri, au kuna masuala ya ukosefu wa usafiri ambao unaeleweka ambao nani, swala la vituo vya afya na swala la maji. Haya kwa kiasi kikubwa ni wajibu wa serikali za mitaa kutoa huduma hizi, na wananchi wanalitambua hilo. Ndio maana huoni hapa masuala ya gharama za maisha, kwa sababu iko lakini namba 4. Lakini nadhani ukiangalia kwa upande wa rais, jambo la kwanza kwa rais wangependa asilimia 46 ya wananchi ni jamani, fanyia kazi hili swala la gharama za maisha.
Gharama za maisha.
Na ndio maana nadhani utakuta kwamba pamoja na kodi na tozo kuongezeka, tulipokuwa tunapata changamoto hii za bei ya mafuta, serikali yenyewe, serikali kuu kasema ngoja tuweke pale ruzuku ya dola, sio dola, ya shilingi bilioni 100 kwa mwezi ili kupunguza makali ya ongezeko la bei ya mafuta, ikiwa ni njia moja wapo ya moja kwa moja ya kujaribu kupunguza ongezeko la gharama za maisha. Kwa hiyo wananchi wanaelewa kwamba uchumi mkuu macro economy ni jukumu la serikali kuu, lakini kwenye huduma za jamii kwa kiwango kikubwa wanaelewa kwamba ni jambo la serikali za mitaa. Sasa ingependeza zaidi wangeweza kuwa wanadai zaidi haki zao kwenye serikali za mitaa, waende wakaangalie hivi hizi budget zinazotengwa na halmashauri zetu zinafanywaje kazi, je, fedha inaingia kwa kiasi gani, kiwango gani, inatumikaje, ili kweli waweze kuongoza na kuendesha maisha yao hapo kwenye jamii inayozunguka moja kwa moja.
Nakushukuru. Ngoja niende Dodoma. Nafahamu kwamba tulipaswa kuwa na wazungumzaji wengine, lakini bila shaka kuna sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo. Baadhi ya watu ambao tuliwategemea kushiriki katika mjadala huu hawajaungana na sisi. Msimamizi wa matangazo ataendelea kunijulisha kadri muda unavyokwenda. Naam, Daktari Paul, nisikie kutoka kwako kwenye hiki kipengele ambacho wananchi wameulizwa maswali ya wangependa rais afanye nini, lakini pia wakati huo wakaulizwa wangependa kuona serikali zao za mitaa, kwa maana mkurugenzi na huko wafanye nini.
Naam.
Unaona kuna maeneo tofauti, yani wanaonesha tofauti kabisa kwamba serikali kuu wangependa ifanye nini. Hii kwako inakupa nini, picha gani wewe kama mtafiti pia?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Ambacho nataka nitoe maoni yangu kutokana na huu utafiti huu. Na ndugu yangu Yakuza amegusia kusikiliza sauti za wananchi. Hilo ni muhimu sana. Naomba nitoe mfano mmoja ambao ni imetokea kwenye serikali za mitaa ndio nijumuishe. Nina shule ya sekondari kule kijijini kwangu mkoani Arusha, inaitwa Losinoni, ni mpya, ina mpaka kidato cha tatu. Wanafunzi mwaka juzi walikuwa wanakula kwa makundi. Wale waliolipa, ikifika wakati wa kula, wale waliolipa wanatengwa, nyie mkale. Wale ambao hawajalipa ninyi mkasubiri pale, wenzenu wanakula, nyie subirini, hamli kwa sababu hamjachangia. Sasa kuchangia ilikuwa ni 100,000 kwa mwaka. Nilipoenda kuwasikiliza, nikaongea na mwenyekiti wa kijiji, nikaongea na diwani. Hiyo ni serikali za mitaa sasa, ina sehemu ya serikali za mitaa. Tukaongea nao. Baada ya kusikiliza sauti zao, nikawaambia sasa wanafunzi hawa badala ya kuwatenga, tuitishe harambee ya kijiji. Watu tulete hiki, tulete hiki, baadaye tupunguze gharama ya uchangiaji. Kwa hiyo kwa mtoto mmoja badala ya 100,000 tukapunguza ikawa 15,000 kwa mwaka kwa ajili ya mafuta na mengine.
Kwa hiyo kutokana na sauti yao kuwasikiliza na kuongeza ujuzi kidogo, uzoefu kidogo, hiyo shule mpaka sasa hivi tokea mwaka jana wanafunzi wote wanakula na wanalipa gharama ndogo sana, 15,000 kama nilivyosema. Kuna mzee mmoja alikuwa na watoto watatu. Kwa hiyo tukamwambia huyu mzee, wewe badala ya kulipa 300,000 kwa mwaka utalipa 45,000. Kwa hiyo huyo mzee akawa ni balozi, ameenda kuhamasisha wananchi wenzake kwamba sasa hivi lazima tujiunge pamoja katika kuchangia shule yetu. Hiyo imetokana na kwamba tumesikiliza sauti ya wananchi, baadaye tukaja na suluhisho. Nimesema hivyo kwa sababu hii. Rais asikilize sauti ya wananchi kupitia wasaidizi wake. Ana wasaidizi nchi nzima, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, makatibu kata, watendaji wa vijiji na mtaa. Ana watu wake, atafute mekanizmu asikilize watu wake. Lakini tuende kwenye maeneo hasa ambayo tunadhani yanaweza yakatutoa hapa tulipo. Na eneo kubwa la kuanzia ni kwenye kilimo, kama ambavyo limekuwa linazungumzwa. Mwanahabari mkongwe na mwanasiasa Jenerali Ulimwengu alishawahi kusema, alishawahi kunukuliwa akisema kwamba ukiongelea madini, ukiongelea mambo ya hisa, hizo ni sekta za kiutapeli. Kwa kiasi fulani, hata kama si unaweza ukasema ametumia maneno makali, lakini ujumbe wake ni kwamba kuna sekta ambayo lazima tuishughulikie ili iweze kututoa katika hili lindi la umaskini na ugumu wa maisha kwenye kilimo. Nakupa mfano mwingine. Nimeenda Lushoto mwaka juzi. Ukikuta pale Lushoto matunda yanazagaa. Sasa hivi unafikiri hiyo kilimo ya matunda, wakati tunaagiza matunda mengine kutoka Afrika Kusini kwa mfano na nchi nyingine, unadhani ni lini wale wakulima wa Lushoto pale watainuka kutokana na kilimo chao? Kama mahindi matunda sorry, yanatupwa yako chini. Au kuna kipindi fulani nimeenda debe moja nikauziwa kwa 200. Ni fedheha kubwa sana hii kwa kweli. Kwa hiyo ni lazima viongozi washuke kwa mujibu kama utafiti unavyosema sauti ya wananchi, washuke waende kwenye maeneo wanakoishi wananchi, wawasikilize. Nina uhakika wakienda kuwasikiliza watakuja na majibu.
Daktari nakushukuru sana.
Wale sisi walimu, asante.
Daktari, nakushukuru sana, nitarudi kwako. Umetoa mifano ambayo imenifikirisha. Nilifika sehemu moja pale Muheza nikakuta machungwa yanatumika kama mpira kwa watoto kucheza. Na mtu mmoja akawa anauza mkungu wa ndizi kwa shilingi bila shaka 200 ama 300. Mnunuzi akashtuka, na yule mama, ilikuwa ni shilingi 1000 mkungu mzima. Mnunuzi alivyoshtuka, muuzaji akasema usiwe na wasiwasi, nitakupunguzia. Umesikiliza kidogo maoni ya Daktari Paul.
Nimeyapenda sana, nimependa sana mfano wake wa shule yake pale, kwa sababu ningependa niunganishe mambo mawili au matatu kwenye huo mfano. Kusikiliza sauti za wananchi, amezisikiliza, wakabadilisha kiwango cha mchango, amepata balozi, watu wanakula, watoto wanakula, na michango ya jamii imeongezeka. Unaona? Kwa hiyo amepunguza tozo pale. Tozo ilikuwa 100,000, imekuja 15,000 na watu wanakula, wana nani. Kuna mifano ambayo kwa bahati nzuri mimi niko kwenye hii taasisi ya Open Government Partnership, yani OGP, na kuna mifano dunia nzima pale inaonyesha kwamba ukiwashirikisha wananchi katika kupanga budget na kweli ukiwa na nia ya kuwasikiliza na kuzingatia maoni yao, michango na ulipaji kodi unaongezeka. Nimeiona hii Kaduna, kuna utafiti umefanyika hata Congo, DR Congo kule Kivu Kusini, ambapo kodi imeongezeka mara 17.
Walipoona wananchi barabara zinatengenezwa, kodi yao inatumika kuboresha maisha yao, wakaongeza ulipaji kodi, kasi ya ulipaji kodi.
Kasi ya ulipaji.
Nimeisikia Philippines na Indonesia. Kwa hiyo nadhani hapa tusiwe na hofu kama ni watu wa serikali kwamba tukiwashirikisha labda hapana. Tushirikishwe kama wananchi, tufuatilie, tutathmini. Utakuta kwamba maoni yetu yakizingatiwa, kweli mchango wetu na ari yetu ya kulipa na yenyewe inaongezeka.
Naam, labda nibaki kwako kidogo kabla sijarudi kwa mwalimu daktari pale. Mambo gani ambayo unaweza ukasema wakati wa mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kupitia simu unaweza ukasema yamekuwa na mvuto zaidi kwenye utafiti kwa ujumla wake?
Nadhani jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kwamba utayari wa watu kujibu haya maswali. Utayari wa kuchangia katika maoni yao katika masuala makubwa ya taifa. Hilo na tumesoma hapo kwamba wameona hali ya uhuru na hali ya siasa, uhuru wa kisiasa na ushiriki, waona kwamba mwenendo ni mzuri. Nadhani wamefurahia hilo jambo la kuulizwa na kusema mambo yetu ni haya. Lakini pia wamechukua nadhani fursa hii kuwa wakweli katika mambo ya hali zao za uchumi. Kuchukua fursa hii kusema kwamba angalau kupeleka ujumbe kwa wasikilizaji kwamba hali zetu ni hizi. Nadhani pia kitu kingine ni kuomba kushirikishwa katika kufahamu fedha zinazokusanywa zinatumikaje. Tulipoambia kwamba serikali inafanya hiki na hiki na hiki, okay, sawa, basi mimi nakubaliana na makusanyo ambayo yanawekezwa kwenye vipaumbele vya serikali, kwa sababu vipaumbele vya serikali na vya kwangu vinafanana sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo kwetu sisi vimevutia. Sisi tunapata faraja kubwa sana kama jina lako kuweza kuwahoji wananchi na kuwasilisha maoni yao kwenye vyombo husika ili vifanyiwe kazi.
Ngoja tuende kidogo Dodoma na kwa Daktari Paul. Dr. Paul, mfumo huu unaotumika wa kiutafiti kwa njia ya simu na uwakilishi tunaona kama umekuwa wa watu 3,000 ambao wamehojiwa kwa njia ya simu, na watafiti wenyewe wanasema ni uwakilishi wa kitaifa. Katika jicho la kiutafiti unaridhika kama mtafiti pia kwamba uwakilishi huu unatosha kufanya mjadala huu kuwa halisi?
Kwa watu waliohojiwa 3,000, kila utafiti una malengo ya kuyafikia mwisho wa siku. Baada ya utafiti unalenga kuleta ujumbe gani au kutatua changamoto gani katika jamii. Na ndio maana tafiti nyingi zina kila utafiti una namna zake, una mbinu zake za kuweza kufanyika na kuleta ujumbe wake. Hii kwa sababu lazima watu wataongelea sampuli, watu 3,000 kuleta maoni itakayojumuisha au inayowakilisha watu elfu milioni 60, almost tuko kwenye sensa, tutapata idadi kamili, lakini kwamba watu 3,000 waweze kutoa maoni ambayo yanaendana na watu milioni 60, watu wengine wanaweza wakahoji. Lakini kama nilivyosema, utafiti zipo mbinu mbili. Kuna utafiti wa kitakwimu inaitwa quantitative, unahitaji hasa namba. Lakini kuna utafiti ambao unahusisha maoni, qualitative. Ule utafiti wa maoni huwa ni watu wachache zaidi. Ile mbinu ya kutafuta hisia za watu au maoni ya watu, wanaonaje jambo fulani. Watu 10 wanaweza wakatoa maoni ambayo inaweza ikajumuisha nchi nzima. Kwa hiyo utafiti huu ulipofanyika inatoa nafasi ya utafiti mwingine kufanyika.
Kwa sababu hakuna utafiti ambao umekamilika duniani. Unafanya kwa maeneo fulani, kwa kiwango fulani unachokiweza, unatoa majibu. Yale mapungufu ya unawaachia na watu wengine nao waje kufanya utafiti zaidi, kujazia kama watapata majibu yanayofanana na haya au watapata majibu tofauti kidogo, lakini watatoa sababu.
Wajazie.
Kwa hiyo utafiti ni kitu ambacho hakikomi, kinaendelea. Na kwa hiyo watu kuwa na wasiwasi ni kwamba pengine hawajajua sana maana ya utafiti. Na hao 3,000 sana sana walikuwa wanatafuta maoni. Kwa hiyo ni kianzio. Ukitaka kutoa changamoto kwenye huu utafiti, fanya utafiti mwingine.
Sawa. Nakushukuru daktari.
Kwa sababu huu hapa asante sana.
Nakushukuru. Ngoja nirudi kwa mtafiti mwenyewe. Si utafiti wa kwanza.
Hapana.
Daktari Kuze. Si utafiti wa kwanza, na haya ni matokeo ya ngapi tangu umeanza Sauti za Wananchi?
Oh, sikumbuki.
Unakumbuka? Sikumbuki, ni muda mrefu.
Nikiangalia hapa ni brief number 55. Kwa hiyo nadhani tumeandika 54 kabla hii.
Ni utafiti wa muda mrefu.
Ndio.
Swali hili limekuwa likijitokeza kwamba sampuli mnayotumia, njia mnayotumia, aina ya maswali yanayoulizwa.
Ndio.
Hebu tupitishe kidogo tuone uhalali wa matokeo
Okay. Na ni swali zuri sana, ni swali la msingi. Mpishi anayekupikia supu akitaka kuonja, kujua kama ladha ikoje, huwa hanywi supu yote aliyokupikia.
yote.
Unaona?
Anahitaji
Anachukua kijiko, anaona hapa imekaa sawa.
iko sawa
Anayetengeneza kachumbari, hali kachumbari chote ili apate kujua ubora wa kachumbari. Unachukua sampuli ambayo umekoroga, alafu huyo mpishi akiwa mzuri anakoroga kila kitu pale, alafu anachukua anaonja. Sampuli ya Sauti za Wananchi ndio hivyo. Tunakoroga Watanzania kwa maana ya kwamba tunaochagua kinasibu.
kwa kubahatisha.
Hatuendi kwa kubahatisha. Watu wanabahatisha kuchaguliwa kwenye sampuli, na katika kubahatisha huko tunaangalia, tunahakikisha kwamba mgawanyo wa jinsia, kwa mfano wanawake na wanaume, wanaoishi mijini, wanaoishi miji mikubwa na miji midogo na vijijini, unafanana na ile idadi ya watu hao kwenye sensa ya mwaka ya mwisho mwaka 2012 na mwendelezo wake. Unaona? Kwa hiyo vikifanana sampuli yetu ya watu 3,000 na taifa zima, tunasema hii sampuli yetu ina uwakilishi wa kitaifa, National Representative Sample, kwa sababu sampuli inafanana na sura ya taifa kama ilivyoainishwa na sensa ya mwisho kabla ya sensa hii. Tumefanya hivyo Uganda, tumefanya hivyo Kenya, ili tuhakikishe kwamba haya mambo yanafanana. Kwa hiyo ni kwenye sampuli. Watu wasio na wasiwasi, kwa sababu kwenye mitandao wanasema mimi sikuhojiwa, mimi sikuhojiwa, mimi sikuhojiwa.
Hata mimi sikuhojiwa.
Lakini kuna mtu na mimi sijawahi kuhojiwa. Lakini wale tuliowahoji wale wana sura ya Tanzania.
Mbinu gani ilitumika kuwapata asilimia 67 ya wale waliohojiwa mwaka jana?
Kwa sababu hata hao waliochaguliwa kinasibu tuna namba zao za simu. Kwa hiyo tuliwatafuta wale asilimia kama 33, 33, hatukuweza kuwapata tena, lakini tuna namba zao za simu, tunawapigia simu, wanakubali kushiriki katika utafiti huu, wanakubali kushiriki kwa mara ya pili au mara ya tatu, ili waweze kujibu haya maswali, tupate hii picha. Kwenye swala la maswali tunajaribu kuwa makini sana, tuulize maswali ambayo hayampelekei mtu kujibu.
Majibu zaidi ya moja.
Hapana, hatujaribu kumshawishi mtu kujibu kama tunavyotaka kusikia sisi. Unaona? Kwa hiyo maswali yanakuwa mapana, yanakuwa tunasema open, au maswali ya ndio au hapana, maswali rahisi, ili watu wawe na uhuru wa kujibu kwa hisia zao, kwa uelewa wao, kwa ufahamu wao katika hilo jambo. Kwa hiyo tunajaribu sana kuandika maneno na kuhakikisha kwamba yanaulizwa ili watu wawe na uhuru wa kujibu, wasihisi kwamba wamelazimishwa kusema hili au lingine. Lakini nikupe nani hii ya mwisho hapa. Ni kweli tumefanya tafiti hizi kwa muda mrefu. Mimi mara ya kwanza kabisa nimejiunga na Twaweza mwaka 2015. Utafiti wa kwanza ambao nimeutoa pale ulihusu swala la Katiba, unakumbuka katiba pendekezwa na katiba nani hii, na wananchi walio wengi walikuwa wamepingana na mabadiliko fulani hivi, tukaiweka hadharani. Ile nani hii haikufanyika. Kura za maoni hazikufanyika kwa sababu, sio kwa sababu za tafiti za Twaweza, lakini kulikuwa na sababu nyingine za msingi.
Kwa sababu nyingine za kitaifa
Lakini baadaye tukawauliza wananchi, je, nyinyi mtamchagua mgombea rais wa Chadema au wa CCM? Unakumbuka Septemba mwaka 2015 ikazua mjadala mkubwa sana, kwa sababu watu walikuwa na matarajio fulani, utafiti ukaonyesha kitu tofauti.
tofauti
Wakajenga hoja hii kwamba mbona Watanzania wachache mmewahoji, lakini matokeo ya uchaguzi yaliakisi yale ambayo tuliyoonyesha utafiti.
yaliakisi utafiti.
Yaliakisi utafiti. Tumefanya hata Kenya hata na Uganda, matokeo hayo yanaakisi utafiti. La mwisho kwenye swala la sampuli, Tanzania tunawahojiwa 3,000. Unajua kwenye tafiti za kura za maoni Uingereza, Ulaya, Marekani wanahoji watu wangapi? Hawazidi 1200, 1300 kwa taifa la watu milioni 350.
Kwa Sauti za Wananchi imepiga hatua kubwa.
Imepiga hatua.
Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, japo muda wetu umeshakwenda sana, japo kuna baadhi ya watu ambao tulitarajia kushiriki, lakini kwa sababu ambazo imekuwa nje ya uwezo hawakuweza kushiriki. Labda Daktari Paul, kwa dakika moja tu kidogo nisikie maoni yako ya mwisho tunapojumuisha.
Asante. Maoni yangu ya mwisho ni kwamba wananchi wametoa mwelekeo nini kinapaswa kufanyika. Ukiachana na masuala ya uchumi, wametaja pia huduma za sekta za huduma. Afya ni namba moja, nimeona pale. Elimu, maji, umeme na mengine. Sasa ukianza afya unakuta kwamba kuna sintofahamu ya swala la bima ya afya. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wamezungumza na wameipa jukumu serikali kwamba mshughulikie hizi sekta za kijamii ikiwepo afya. Swala la bima ya afya ni sehemu mojawapo, kwa sababu kuna vitu vingi vinaibuka na havipendezi, kwa mfano utoaji wa huduma za dawa na nyingine. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nasema kwamba ripoti hii ya utafiti ni kitu kizuri sana. Hata tukikosoa, kukosoa ni sehemu mojawapo ya tafiti. Hata ndugu yangu Eyakuze anajua pale ni kawaida, watu wataibua hiki, lakini imetupa dira na imeleta sura mpya ya kuweza kuendeleza mjadala. Mjadala ni muhimu kwa sababu tunapoendelea kujadili kuna hatua tutafikia, kuna elimu itatolewa.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo naomba tusiogope tafiti, tusiogope ripoti pamoja na mapungufu yake.
Nakushukuru sana. Ni Dr. Paul Losurie, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Na asante sana. Na hapa studio tumekuwa naye Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Twaweza, ambao ndio waratibu wakuu wa utafiti huu maarufu hapa nchini, Sauti za Wananchi. Na hii imekuwa ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante kwa kuwa nasi.